Karibu katika sehemu ya sita ya simulizi hii maridhawa inayoitwa Mji Tulivu Ulionipa Gonjwa la Milele. Msimuliaji katika simulizi hii ninaitwa Hilali Alexander Ruhundwa. Ninapatikana kupitia simu nambari 0713 33 83 55. Mwandishi wa simulizi hii ni George Iron Mosenya. Anapatikana kupitia simu nambari 0655 72 73 25. Mji Tulivu Ulionipa Gonjwa la Milele. Sikuwa na amani kabisa, nikaamua kulala nyumba ya kulala wageni. Nyambura aliponipigia simu niliongea naye na kumweleza kuwa nilikuwa nyumbani. Nilipokata simu nafsi ilinisuta, na kwa mara ya kwanza nilikuwa nimemdanganya mke wangu. Sikuupata usingizi siku hii hadi majira ya saa 8 usiku, bado nilikuwa macho tu. Hakika ile karatasi ilikuwa imenichanganya sana, na sikujua nitaanza vipi kumweleza mke wangu ili mradi tu tusigombane. Nililala nikiwa nasumbuliwa na kitu kimoja. Asubuhi mambo yakapamba moto. Asubuhi majira ya saa 4 nikakabidhi chumba, kisha nikaongoza njia kuelekea nyumbani, nia ikiwa kubadili nguo kisha nielekee ofisini. Nilianza kupuuzia juu ya karatasi ile iliyoandikwa kwa wino mwekundu majina yangu matatu, moja kati ya jina hilo nikiwa nimeacha kulitumia kwa miaka mingi sana. Nilipanga kuwa nitakapotoka kazini nitaenda nyumbani kwa Revo rafiki yangu kumgusia juu ya jambo lililotokea nyumbani kwangu, lakini nilipanga kuyapanga maneno ili yasije kupata pa kusemea. Eti alinieleza kuwa nisiwe na papara katika kuoa, na sikutaka arejee kabisa lile swali aliloniuliza ikiwa ninamjua vizuri Nyambura. Nilifika nyumbani na kuingiza funguo mlangoni. Ajabu, mlango ulikuwa wazi tayari. Ina maana nilisahau kuufunga au? Nilijiuliza huku nikiingia ndani kwa tahadhari kubwa sana. Nilianza kusikia dalili ya uwepo wa kiumbe hai pale ndani. Upesi nikawahi kuchukua chupa tupu ya soda pale sebuleni, tayari kwa kukabiliana na yeyote atakayethubutu kunikabili. Nilienda hadi nikafikia chumba. Sasa nikasikia sauti ya kike ikiwa katika kilio cha kwikwi. Nyambura mke wangu yuko safarini. Huyu ni nani ndani ya nyumba yangu? Nikaufungua mlango upesi huku nikitanguliza ile chupa mbele. La haula, ilikuwa ni Nyambura. Akanitazama kwa jicho kali jekundu lililoiva haswa kwa hasira. Nilijikuta ile chupa inanitoka huku ikipasuka vipande. Ulikuwa na nani huko ulipolala? Aliniuliza huku akisimama. Mikono yake ilikuwa inatetemeka sana. Alikuwa amevaa nguo ya kulalia pekee. Michirizi ya machozi ilijionyesha dhahiri katika mashavu yake. Alikuwa ananisogelea. Mimi nilikuwa katika pumbazo nisijue nini cha kujibu. Sikutarajia kabisa shambulizi lile la ghafla kiasi kile. Joshua, ulilala na nani hadi kufikia hatua unaniongopea kuwa upo nyumbani? Kumbe kwa hawara zako. Joshua, ni nini hiki unanifanyia eh? Ni nini Joshua? Alilalama huku akibubujikwa na machozi. Na pete ya ndoa ukaona uivue kabisa, ukamwambia kuwa hauna mke. Alizungumza huku akinitazama kidole changu ambacho kilitakiwa kuwa na pete. Aisee, nilijisikia aibu sana. Si kweli kwamba nilikuwa nimeivua pete kwa sababu za kumsaliti mke wangu, lakini niliivua ili kuisafisha na nikasahau kuivaa tena. Sasa ile bahati mbaya imegeuka kuwa kesi inayohitaji majibu. Mdomo ulikuwa mzito sana, kana kwamba umedungwa sindano ya ganzi. Umekuja lini? Nilijitutumua nikamuuliza huku nikiwa sijiamini. Ulitaka nikueleze siku ambayo ninakuja ili uvae pete na kuja kunipokea uwanja wa ndege na maneno matamu kuwa unanipenda sana eh? Alisema kwa uchungu Nyambura. Nikajaribu kumshika ili nimsihi, akajitoa katika mikono yangu na pale pale akaninasa kofi kali usoni. Niliumia, lakini kwa hali aliyokuwa nayo Nyambura sikuwa na chochote cha kumfanya. Nilikuwa upande wa mashtaka, na yeye akiwa ni mshtaki. Alizungumza mengi sana mwanamke yule, kiasi kwamba nikajikuta nikikosa walau doti ya ujasiri kuweza kumshutumu juu ya kile kikaratasi chenye jina langu katika wino mwekundu. Kesi ile iliisha, lakini Nyambura akiwa mnyonge kabisa, lakini hakuwa na budi kukubaliana na utetezi wangu. Maisha yakaendelea. Ili kujajenga tena upya mazoea ya kusahau kile kilichotokea, nililazimika kumpa mke wangu likizo fupi kidogo ili aende nyumbani kwao kusalimia ndugu zake. Licha ya kwamba alipoondoka nilimweleza kuwa natamani abaki, lakini kwa uhakika nilitamani sana aondoke. Sikuwa naishi kwa amani kabisa, huku Nyambura akiwa ameninunia. Kuondoka kwa Nyambura kukarejesha imani yangu, lakini kukanifanya niwe mtu ninayeishi kwa tahadhari sana, ili nisije kufanya makosa katika hatua zinazopita, kisha nikamkwaza mke wangu kwa kitu ambacho si kweli kabisa. Napenda kukiri mbele yenu tena kuwa nilimpenda Nyambura kwa dhati, kiasi kwamba sikuwa napatwa na msisimko wowote ule nikianza kumfikiria msichana mwingine. Labda hili ndio kosa kubwa zaidi ambalo niliwahi kufanya katika maisha yangu, kupenda kwa dhati. Baada ya likizo ile fupi, kisha Nyambura alirejea tena nyumbani, tukiwa tumesahau kabisa yaliyopita. Tukaanzia tulipoishia, nikampatia pesa ya mtaji na yeye akaongezea akiba yake. Wazo lililopitishwa ni biashara ya nguo za wanawake na watoto kutoka China kuja Tanzania. Hata sikuwa na mashaka juu ya mke wangu katika suala la uelewa. Alikuwa mjanja sana na mwepesi kuelewa. Hivyo nilijua kuwa safari ya kwanza na ya pili pekee ndo atakuwa mikono nyuma, lakini baada ya hapo atakuwa mjuzi maradufu. Naam, Nyambura wangu akaanza kwenda China. China ikawa China, mimi sioni mabadiliko zaidi ya kusifia kila nilichokuwa nakiona kuwa mke wangu anapiga hatua kubwa sana kimaendeleo. Mara zikapenyezwa habari kuwa Nyambura ana mwanaume mwingine asiyekuwa mimi, yani ananisaliti. Nilijikuta nacheka tu kwa sababu hayo maneno nilishayazoea kila kukicha, na kila nilipojaribu kufuatilia majibu yalikuwa uongo mkubwa. Kabla sijaendelea kukusimulia mkasa huu, mpenzi msikilizaji, hapa nikugusie neno kidogo. Hata maisha yako kuna vitu hutakiwi kuviamini kwa asilimia nyingi. Kimojawapo ni mwanamke mwenye hasira ama aliyewahi kujeruhiwa. Anaweza kufanya jambo ambalo wewe na halmashauri ya kichwa chako nyote mkabaki kudua. Tetesi zilivyozidi, nikaamua kufanya utafiti wa chini kwa chini. Nyambura alikuwa hachunguziki jama. Sikuambulia kitu chochote. Niliishia kuwa upande wake na kuwacheka wale wanaosema kuwa ananisaliti. Waswahili wanasema kuwa lisemwalo lipo na kama halipo lipo njiani laja. Nilijipa tahadhari na kwa mara ya kwanza nikatambua kuwa namna nzuri ya kukabiliana na hali hii ya sintofahamu ni kupata mtoto na Nyambura. Hili litaleta heshima. Alipotoka katika safari zake nikamsihi juu ya jambo hili. Mke wangu msikivu akalipokea kwa mikono miwili, na yeye akasema kuwa anatamani kupata mtoto na mimi. Wakati mimi nilidhani kuwa itakuwa ngumu sana, imekuwa nyepesi kuliko kawaida. Nyambura akasitisha safari zake ili tutafute mtoto. Hapa ndipo nilipoanza kupungua uzito siku kwenda siku. Jaribio la kwanza likashindikana. Nyambura akaingia katika siku zake kama kawaida, kumaanisha kuwa nimegonga mwamba. Jaribio la pili pia vile vile. Tukajaribu tena mwezi wa tatu, hali ikawa vile vile. Kuna shida mahali, nilijisemea huku nikiomba sana hiyo shida isije kuwa ipo upande wangu, kwa sababu ningedharaulika sana, na ikiwa Nyambura ataamua kusimulia kila mtu, basi nisingeweza kuwa na uwezo tena wa kusimama mbele ya watu na kuzungumza. Tulipojaribu mwezi wa 4 na shida kubaki pale pale, tulikubaliana kuwa iwe isiwe tutalazimika kwenda hospitali ili tujue kuna shida gani hadi inakuwa hivi. Niliunga mkono jambo hili, lakini bado maombi yangu yalikuwa kumsihi Mungu lile tatizo lisije kuwa upande wangu. Vipimo vikachukuliwa, tukiwa kama wanandoa, tukakubaliana kuwa tutayachukua majibu yetu tukiwa pamoja. Muda ukawadia ndani ya chumba cha daktari. Alitutazama machoni, Kisha akalitazama faili alilokuwa ameshikilia, akatuuliza majina yetu upya, kisha akauliza ikiwa mmoja wetu amewahi kupata mtoto katika maisha yake ya ujanani. Sote hatukuwa tumewahi walao kuhusika katika kusingiziwa kuwa na mtoto hata kwa bahati mbaya. Okay, mmesema kuwa ni wanandoa eh? Alihoji tena. Swali lake likanifanya nione kuwa anachelewa sana kutoa majibu yake ambayo bila shaka siyo mazuri hata kidogo. Alipomaliza swali lile akaanza kutoa majibu, akianza na Nyambura ambaye hakuwa na mashaka kabisa. Jifunze. Ndoa zione wakati zinafungwa, waone waliofunga ndoa kwa nje. Furahia kuwaita bibi na bwana fulani, lakini ingia katika ndoa, uijue ndoa vizuri. Naam, huo ndio mwisho wa sehemu hii ya sita ya simulizi hii maridhawa inayoitwa Mji Tulivu Ulionipa Gonjwa la Milele. Msimuliaji katika simulizi hii ninaitwa Hilali Alexander Ruhundwa. Ninapatikana kupitia simu nambari 0713 33 83 55. Mwandishi wa simulizi hii ni George Iron Mosenya, anapatikana kupitia simu nambari 0655 72 73 25. Mji Tulivu Ulionipa Gonjwa la Milele.